Mbunge amkaripia mfalme bungeni. Mbunge Lidia Thorpe wa Australia ametolewa nje ya bunge la nchi hiyo baada ya kupiga kelele na kumfokea mfalme wa Uingereza Charles wa tatu alipotembelea bunge hilo. Lydia alisindikizwa nje na walinzi baada ya kupiga kelele akisema hamtambui mfalme huyo kama ni mfalme wake na kwamba serikali ya kifalme wa koloni ya Uingereza imechukua ardhi ya mifupa ya wenyeji wa nchi hiyo. Ulifanyika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wetu. Utupe ulichotuibia, mifupa yetu, mafuvu yetu, watoto wetu na watu wetu pia. Uliharibu ardhi yetu, alisikika mbunge huyo akipiga kelele na kudai kuwa hakuna mkataba uliowahi kufikiwa kati ya kikoloni wa Kiingereza na wenyeji wa Australia. Tukio hilo lilitokea wakati vuguvugu la Jamhuri ya Australia likiwa limeshika kasi likitaka Australia kufuta uhusiano wake wa kikatiba na Uingereza, ambapo waliandika barua wakitaka kujitenga na uongozi wa kifalme wa Uingereza. Raia wa Australia waliamua kupiga kura za maoni mwaka 1999 kwa kuambatanisha Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa nchi hiyo, jambo ambalo limekuwa likipingwa katika siku za hivi karibuni na baadhi ya viongozi ambao wanataka Australia isiwe tena chini ya uongozi wa kifalme wa Uingereza. Ni taarifa kutoka nchini Australia. Hatimaye bunge Lydia wa Australia ametolewa nje ya bunge la nchi hiyo baada ya kupiga kelele na kumfokea mfalme wa Uingereza Charles wa tatu alipotembelea bunge hilo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango atoa kauli, vijana acheni kupenda mashangazi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema zinahitajika tafiti za kina pamoja na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni kubadili tabia na mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi sasa ambayo ni kikwazo katika maendeleo. Daktari Philip Mpango ameendelea kusema hayo wakati akifungua mkutano wa kusherehekea miaka 30 ya Taasisi ya Utafiti na Uchumi wa Jamii ESRF iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ametaja baadhi ya mazoea na tabia hizo ni pamoja na kutojali muda, kutokuwa waaminifu mahali pa kazi, pamoja na kutumia njia zisizofaa kujipatia kipato. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ameitaka ESRF pamoja na wataalamu wa kifikra tatuzi think tank kuangazia pia tabia za hivi karibuni za vijana kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanawake wanaowazidi umri, yani mashangazi, kama njia rahisi ya kujikimu, kutumia muda mwingi bila kufanya kazi kwa kushinda vijiweni, uchezaji kamari, utupaji taka ovyo, uchomaji moto ovyo wa nyasi na misitu pamoja na ubinafsi. Pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema ni muhimu kuangazia tabia nyingine kama vile matumizi makubwa ya fedha katika anasa kuliko kuweka akiba, ikiwemo uchangiaji zaidi katika matukio ya sherehe na tafrija kuliko kusaidia gharama za elimu na matibabu katika familia zao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema zinahitajika tafiti za kina pamoja na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni kubadili tabia za mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi sasa ambazo ni kikwazo katika maendeleo. Haya, watu milioni 31.2 wajiandikisha uchaguzi serikali za mitaa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema jumla wa Tanzania milioni 31.2 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ambao ni sawa na asilimia 94.83 ya lengo la kuandikisha wapiga kura wote. Waziri Mchengerwa ametoa takwimu hiyo akiwa jijini Dar es Salaam. Amesema Watanzania wanaume waliojiandikisha ni milioni 15.72 sawa na asilimia 48.71 na wanawake ni milioni 16 sawa na asilimia 51.29 ambao kwa mujibu wa kanuni na sheria ndio wataoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mohamed Mchengerwa ameendelea kusema kuwa takwimu zinaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya wanaojiandikisha kupiga kura, ingawa katika uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka 2019 ambapo walijiandikisha wapiga kura milioni 19.53 sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa likiwekwa la kuandikisha wapiga kura wote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema jumla wa Tanzania milioni 31.2 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ambao ni sawa na asilimia 94.83 ya lengo la kuandikisha wapiga kura wote. Rais Hichilema wafukuza kazi majaji watatu kwa utovu wa nidhamu. Rais Hakainde Hichilema amewafuta kazi majaji watatu ambao awali aliwasimamisha kazi kwa madai ya kukiuka maadili ya mahakama, hali iliyoibua shutuma kuwa rais anaingilia masuala ya mahakama. Kwa mujibu wa taarifa, majaji hao walishiriki katika uamuzi wenye utata uliomruhusu Lungu kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2021 licha ya kuwa Lungu ameshakuwa rais wa Zambia mara mbili mfululizo. Imeelezwa kuwa Rais Hichilema amewafukuza kazi ikiwa ni baada ya kushindwa katika shauri lao lililoomba mahakama ihakiki uamuzi wa jopo la majaji waliopendekeza kusimamishwa kazi kwao. Ni taarifa kutoka huko Zambia. Hatimaye rais wa Zambia Hakainde Hichilema amewafuta kazi majaji watatu ambao awali walisimamishwa kazi kwa madai ya kukiuka maadili ya mahakama, hali iliyoibua shutuma kuwa rais anaingilia masuala ya mahakama. Rais wa zamani wa Peru kwenda jela zaidi ya miaka 20 kwa rushwa. Rais wa zamani wa Peru Alejandro Toledo amehukumiwa kwenda jela miaka 20 na miezi 6 kwa hatia ya kupokea rushwa ya dola milioni 35 kutoka kwa kampuni ya ujenzi ya Brazil ili kutoa kandarasi ya ujenzi wa barabara kuu. Toledo ambaye alitawala Peru kuanzia mwaka 2001 hadi 2006 alikubali rushwa hiyo kwenye ujenzi wa sehemu ya barabara kuu inayounganisha mji wa Brazil wa Rio de Janeiro hadi Lima. Peru ilitoa hati ya kukamatwa kwa Rais Toledo mwaka 2017 na kuomba uhamisho wake kutoka Marekani ambako alikimbilia baada ya kuondoka madarakani. Ni taarifa kutoka huko nchini Peru. Hatimaye rais wa zamani wa Peru Alejandro Toledo amehukumiwa kwenda jela miaka 20 na miezi 9 kwa hatia ya kupokea rushwa dola milioni 35 kutoka kampuni ya ujenzi ya Brazil ili kutoa kandarasi ya ujenzi wa barabara kuu. Rigathi Gachagua aondolewa ulinzi. Naibu rais wa Kenya aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua amesema kikosi chake cha ulinzi kimeondolewa na hivyo basi rais wa nchi hiyo William Ruto atawajibika iwapo lolote litamtokea. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa Rigathi Gachagua ambaye anapinga mashtaka dhidi yake akisema amechochewa kisiasa, amewaambia waandishi wa habari kwamba maisha yake na usalama wake kwa sasa upo hatarini. Msemaji wa jeshi la polisi Resila Onyango amekataa kutoa maoni yake mara moja aliposema atafanya uchunguzi kuhusu kauli ya Rigathi Gachagua kuhusu ulinzi wa usalama wa kiongozi huyo ameondolewa madarakani wakati akiugua hospitalini. Ulinzi wa hali ya juu umepunguzwa kwa wanasiasa wakuu baada ya kuondoka madarakani nchini Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye naibu rais wa Kenya aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua amesema kikosi chake cha ulinzi kimeondolewa na hivyo basi rais wa nchi hiyo William Ruto atawajibika iwapo lolote litamtokea.